Mdau wa maendeleo Ndele Mwaselela hii leo Januari mosi 2020 ameungana na waumini wa kanisa la Moravian usharika wa Yerusalemu unaopatikana kata ya Iyela jijini Mbeya katika ibada ya shukrani ya mwaka mpya. Katika salamu zake za mwaka mpya 2020, Mwaselela amewaasa Wakristo na Watanzania kwa ujumla kusamehe na kudumisha upendo kwa kila mtu. Amesema kuna mambo mengi yaliyotokea mwaka 2019, mazuri na mabaya, hivyo Watanzania wanapaswa kuyaendeleza yaliyo mema na kuachana na mabaya kwa kusamehe, na kwa kufanya hivyo jamii itakuwa imedumisha upendo. Akiwahubiria waumini waliojitokeza kanisani hapo, mwinjilisti Danford Cheyo amewataka Watanzania kuanza mwaka kwa kutenda yaliyo mema.
Manake twende mashambani kusiko na watu. Akamuua kwa siri. Amemuua kwa siri. Mungu anamuuliza, Kaini, yuko wapi ndugu yako Habili? Kaini anajibu kwa kiburi kabisa, anasema kwani mimi ndo mlinzi wa ndugu yangu? Yeye anaongea na Mungu, anamjibu kwa kiburi kiasi, anamwambia kwani mimi ndo mlinzi wa ndugu yangu? Nikwambie jambo eh? Unapokuwa na mdogo wako nyumbani, wewe ndo mlinzi wake. Mungu amekuweka umlinde kiroho na kimwili. Bwana asifiwe. Unapokuwa na mtoto wako nyumbani Mungu ndo amekuweka wewe uwe mlinzi wake. Usianze kujiuliza, mimi kwani ndo mlinzi wa huyu mtoto? Mlinde kiroho na kimwili, Mungu atakulipa. Ile ni kazi ya Mungu unaifanya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi wamejibizana pale Mungu na Kaini. Mungu akamwambia Kaini, tangu sasa umelaaniwa, utalima hapatalimika, utakuwa mtoro, mtu asiye na kikao duniani. Vijana wenzangu, mnawajua watu wasio na kikao duniani? Hana, yaani tusemeje kwa Kiswahili cha sasa, hana mbele wala nyuma. Utakutana naye njiani atakwambia, bwana, nilihama kule nimehamia Mama John. Kwa nini ulihama kule? Basi tu mazingira yale ya nini. Wiki ijayo unakutana naye tena anakwambia, ai bwana, Mama John nako nikahama nikaenda Nzovwe.
Hubiria waumini waliojitokeza kanisani hapo, mwinjilisti Danford Cheyo amewataka Watanzania kuanza mwaka kwa kutenda yaliyo mema. Mchungaji mwenyeji Amos Shupa ambaye ni mchungaji wa kanisa la Moravian usharika wa Yerusalemu Iyela Mbeya amewaasa Wakristo kumcha Mungu peke yake na kuendelea kutenda yaliyo mema ili wamshinde adui shetani.
Yeye yuko pamoja nasi wakati wa shida, yuko pamoja nasi wakati wa raha. Tena yeye anatupenda upendo wa kweli, upendo wa agape. Ndio maana anaweza kutuvusha hata siku ya leo tuko mahali hapa, kwa sababu yuko mpiganaji anayepigana kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Endelea kusubscribe channel yetu ya YouTube ya Umoja TV, lakini pia kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, Umoja TV. Mimi ni Esau Gorin.